Sana kwenye Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na mahali pengine anasema wana ndio wanamiliki, sio watumwa. Na ndio neno moja anasema inashangaza, wana wa ufalme wanatembea kwa miguu, wana wa shetani wasio na akili na hekima wanatembea na farasi, kwa sababu hatujajitambua ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu, ni mawakili wa mali za Bwana. Kwa hiyo sisi kama ni mawakili, sisi ndio wenye haki ya kuchukua hivyo vitu, maana tumepewa uwakili kisheria. Yesu alipokufa msalabani akasema, nimefanyika masikini ili ninyi muwe matajiri, nilipata aibu ili ninyi mheshimike. Kwa nini leo hatuwi matajiri? Kwa sababu hatujajua kwamba sisi ni wamiliki halali wa mali za Mungu wetu aliye hai. Natamani upige makofi ukiwa unaelewa maneno haya. Tuko hivi tulivyo kwa sababu hatujitambui. Tuko hivi tulivyo, hatujui kwamba tumemilikishwa. Aliyemilikishwa ni wewe. Anasema mimi ndiye Mungu niwapae, niwamilikishaye. Yeye ndiye aliyetumilikisha. Ndio maana anasema utajiri wa wana wa Mungu ni ardhi. Ardhi, mwana wa Mungu lazima uwe na ardhi. Haleluya. Biblia ikasema kila mtakapokanyaga pamekuwa penu. Kila mtakapokanyaga pamekuwa penu. Ukikanyaga Kibaha, maanake anza kununua ardhi. Unamwambia Bwana, nimekanyaga Kibaha, nahitaji ardhi. Nimekanyaga mahali hapa, ardhi ya Kibaha sikia, lazima nikutawale, lazima nikumiliki. Kama mtu ananielewa, piga makofi kwa Bwana. Shida ya walokole, tumefungwa hapa. Umasikini wetu uko hapa. Shetani amezuia tusisome neno, tusielewe haki zetu. Kama kuna watu wanatakiwa kumiliki, ni watu waliookoka.
Amina.
Endelea kupiga miayo. Siku moja mimi niliwapiga miti pale Karakati. Nikajijumba walevi wamekaa hapo wamejaa. Akili yako imesema huna hela. Hela ili ije inategemea mwenyewe umeipanulia mipaka kiwango gani. Matumizi yako yakoje? Matumizi yako kama ni 200 na mipaka yako ni ya 200. Sijui kama naongea na mtu hapa. Ukipanga chumba cha 10,000, mipaka yako ni 10,000. Si unatafuta hela ili ukidhi mahitaji. Sasa kama mahitaji yako yanakidhiwa na 10,000 utahangaika. Weka mipango mikubwa, weka mikakati mikubwa ambayo hata akili yako inagonga. Haya ndio maana ya mtu aliye ni wakili wa siri za Mungu. Unajua nilijenga mwaka gani hili kanisa? Ilikuwa na watu watano. Nikajenga kanisa namna hii. Maanake mimi nina akili. Hatupangi mipango kulingana na unavyoona sasa. Tunapanga mipango kulingana na unachokiona mbele. Hiyo ndio mipango. Na Mungu abariki mtu anayeona hapa. Anabariki anayekuwa na picha kubwa, aliye na picha kubwa, aliyejitambua ya kwamba yeye ni wakili wa siri za Bwana, ya kwamba kile atakachotaka kinawezekana. Hupanga mipango kulingana na picha yake kubwa. Kama matamanio hakuna, hakuna utakachopata. Kwamba mimi ni wakili wa Mungu. Yaani wewe ni wakili wa Mungu. Mungu amekupa mali zote uzisimamie, alafu unapanga miaka nenda rudi. Are you serious? Ninakutia hasira sana. Nakutia hasira. Kama ni mtoto wa Mwasulama, lazima akili yako ianze kuchangamka. Wewe ni wakili wa Bwana. Maisha unayoishi hayalingani na advocate. Ni maisha ya kishamba, ni maisha yasiyoeleweka. Leo mwanangu, nataka badilisha akili yako, badilisha mtazamo, badilisha. Wewe ni wakili wa siri za Bwana, wewe ni wakili wa mali za Bwana, wewe ndio mtawala. Anza kuwaza mambo makubwa.
Wangapi wana maono hapa? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hata kama nitakuombea hutavipata, kwa sababu maono yako yako hapa. Yaani ni maono ya kuku. Leo nimekuja kukutoa maana makimbilio kwenye maono ya kuku. Wewe sio maono ya kuku. Wewe ni wakili wa siri za Mungu. Wewe ni wakili wa mali za Bwana. Haya maono ya kuku yanafuata nini hapa? Kuku hata ukimrushia chakula kule, yuko tu hapa. Toka hapo katika jina la Yesu. Nasema toka hapo. Watu wanafikiri kujenga wanajenga watu wenye hela. Kujenga ni akili tu. Kuna kijana mmoja yuko Mwanza, ni dereva taxi. Anasema kwenye maisha yake hajawahi kupata 500,000. Lakini ana nyumba tatu. Lakini hajawahi kumiliki hata 500,000 kwa mfululizo kwa pamoja. Kujenga ni akili. Akili ya mtu aliyejitambua, ambaye anajua na haki mbele za Bwana, anayejua kwamba yeye ni wakili, anayesimamia mali za mwenye mali, lazima atatunza hizo mali na zimsaidie na yeye. Kwa hivyo watumishi, sisi ni mawakili wa siri za Bwana, ni mawakili wa mali za Bwana. Mungu anatutaka tuzitunze kwa uaminifu. Kuna mtu ananielewa? Kolosai 1:15. Naomba mtu anayesoma, tuna maandiko mengi, alafu lazima nimalize hili somo.